Ya, habari tena rafiki yangu. Nimekuwa nikikufahamisha kwamba ipo nguvu ya mwanamke kwenye ndoa yake. Mwanamke, dada yangu, mama yangu, lazima ufahamu kwamba unayo nguvu ya kuleta mabadiliko chanya, ya kuboresha, ya kuimarisha ndoa yako ambayo Mungu amekupa. Kwa hivyo kwa miaka mingi mwanamke ameonekana kama kiumbe dhaifu, kama kiumbe kisicho na nguvu katika ndoa yake. Lakini Biblia inaonyesha kwamba wewe kama mwanamke, wewe kama mke, unayo nguvu kubwa. Na ndo sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mithali ile sura ya 14 mstari wa kwanza kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, na bali mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kama una uwezo wa kuibomoa ndoa yako, kama Mungu amesema una uwezo wa kuibomoa nyumba yako, maana yake una nguvu. Hauwezi ukawa na nguvu ya kubomoa kitu. Hauwezi ukasema hauna nguvu wakati una uwezo wa kubomoa kitu. Kwa hivyo Mungu kuonyesha kwamba una uwezo wa kuijenga au kuibomoa ndoa yako, anamaanisha unayo nguvu. Na nikasema nguvu ya kwanza ambayo mwanamke au kila mwanamke ambayo dada yangu unayo kwenye ndoa yako ni nguvu ya heshima. Kwamba kuna nguvu ambayo ukitumia, nguvu ya kumheshimu mumeo, itaimarisha na kuboresha ndoa yako. Na nikasema kwa nini tunawaheshimu? Kwa nini umheshimu mumeo? Kwa nini umheshimu uliye naye kwenye ndoa? Ni kwa sababu wewe ndiye unayefahamu udhaifu wake. Wewe ndiye unayefahamu wapi anafeli. Wewe ndiye unayefahamu uchi wake na mambo mengi ya sirini alionayo. Wewe ndiye unayeyajua kuliko sisi tulio nje. Kwa hivyo unapochukua hatua ya kumheshimu ni kitu ambacho hawezi kukichukulia cha kawaida, kwa sababu umechukua tendo jema sana. Sasa basi, tutaangalia tena leo ni namna gani unaweza ukamheshimu mume wako. Na ninasema unaweza ukamheshimu mume wako kwa kutumia nguvu ya heshima ambayo ni kupitia kumsikiliza. Unajua Waafrika wengi hatujafundishwa kuwa na tamaduni za kuwasikiliza watu. Mara nyingi tunatamani sisi tusikilizwe, tunatamani tu tuongee, na ni kweli asilimia au tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke anaongea kuliko mwanaume. Lakini lazima utengeneze, ucultivate, upalilie namna ya kumsikiliza mumeo. Msikilize hustling zake, msikilize namna anavyopitia changamoto, msikilize maagizo anayokupa. Anapotoa maagizo yatekeleze. Ingia kwenye utekelezaji wa maagizo anayokupa. Hii yote itaonyesha kwamba unamsikiliza. Kwa hivyo usiwe mtu unayechukua hatua kumsikiliza alafu hauyafanyii kazi, hauonyeshi kwamba unaingia kwenye utekelezaji wa yale ambayo amekuagiza, kwa sababu Biblia imempa kuwa kichwa cha familia. Kwa hivyo unahitaji kumsikiliza mumeo, unahitaji kufanya utekelezaji wa yale ambayo anatamani uyafanye, na hii itaboresha na kuimarisha ndoa yako, kwa sababu ni nguvu ulio nayo, ni nguvu ya ndani ambayo unayo kama mwanamke. Kwa hivyo usije ukaishia ukasema, Kelvin, mimi siko hivyo. Hapana, ndivyo Mungu alivyokuumba. Mungu amekuumba usubmit, unyenyekee, uheshimu kwa kichwa cha familia yako ambaye ni mume wako. Kwa hivyo msikilize, lakini usiishie tu kumsikiliza, fanya utekelezaji. Kwa hivyo heshima ni nguvu ulionayo itakayokusaidia kuijenga ndoa yako.